Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na sasa hivi niko katika ofisi kuu za jimbo chama cha ACT Wazalendo hapa Kigoma mjini, na ndugu Abdu Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, ameweza kuchukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa ya chama chake kwa ajili ya kuweza kugombea jimbo la Kigoma mjini. Na ikumbuke kuwa ndugu Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo, pia alishawahi kuchukua fomu. Kwa hiyo sasa hivi ni watu wawili ambao wamechukua fomu kwa ajili ya kuomba ridhaa kwenye chama cha ACT Wazalendo hapa katika jimbo la Kigoma mjini kwa ajili ya kuweza kuomba ridhaa kwenye chama chao ili iweze kuwateua kwa ajili ya kuweza kugombea jimbo la Kigoma mjini kwa kupeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo. Lakini ndugu Abdu Nondo baada ya kuweza kuchukua fomu hapa katika ofisi za jimbo la Kigoma mjini ACT Wazalendo, aliweza kuzungumza na waandishi wa habari juu ya dhamira yake kwa ajili ya kuweza kuchukua fomu ya kuweza kutaka kuwania ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Mimi naitwa Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Na hizi ni ripoti za siasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 2030, uchaguzi mkuu hapa Tanzania.
Leo tarehe 15 Julai 2025 nimekuja katika jimbo letu la jimbo la Kigoma mjini kutumia haki yangu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 na katiba ya chama chetu, chama cha ACT Wazalendo, toleo la mwaka 2024, ibara ya 11C kuchukua fomu kuomba ridhaa ndani ya chama chetu ili kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Kigoma mjini. Ninashukuru nimetimiza mchakato wote na nimekabidhiwa fomu hii na katibu wa jimbo, kaka yangu, ndugu yangu Idi Adam Sumvya. Na ikumbuke kwamba si mara yangu ya kwanza kuchukua fomu katika jimbo la Kigoma mjini. Mwaka 2020 Julai 5, katika uchaguzi wa mwaka 2020 nilichukua fomu kama hivi kuomba ridhaa kugombea ubunge jimbo la Kigoma mjini, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kura zangu hazikutosha, na hivyo kiongozi wa chama mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alishinda na kupewa ridhaa kwa mgombea wa jimbo la Kigoma mjini katika uchaguzi wa mwaka 2020 kabla ya uchaguzi kuvurugwa na kuharibiwa kama ilivyotokea. Dhamira yangu ya kugombea jimbo la Kigoma mjini haikuyumba, haikutetereka. Niliendelea kuwa na dhamira ya dhati ya kugombea katika jimbo la Kigoma mjini, na ndio maana leo nimechukua fomu kutimiza haki yangu ya kugombea katika jimbo hili, kwa sababu nina nia, nina dhamira, nina uwezo na ninafahamu changamoto za jimbo la Kigoma mjini. Naamini safari hii wajumbe na chama changu watanipa ridhaa ya kugombea katika jimbo hili, kupeperusha bendera katika jimbo hili la Kigoma mjini na kuwakilisha chama chetu. Lakini ifahamike kwamba kama sitapata ridhaa katika mchakato huu wa kura za maoni ndani ya chama chetu, nitasimama imara madhubuti kama nilivyofanya mwaka 2020 kwa mgombea atakayepewa ridhaa na kushinda katika kura za maoni. Nitasimama imara kwa kushirikiana na viongozi wangu jimbo la Kigoma mjini, kushirikiana na wanachama wenzangu jimbo la Kigoma mjini, kushirikiana na wananchi ndani ya jimbo la Kigoma mjini, kupambana kuhakikisha kwamba mgombea atakayepitishwa na chama tunampigania na kusimama madhubuti kupambana ili kuhakikisha kwamba anashinda katika uchaguzi wa mwaka huu 2025 kwa lengo la kurejesha heshima ya mji wetu wa Kigoma mjini, kwa lengo la kurejesha hadhi ya mji wetu wa Kigoma mjini, kwa lengo la kupambana kuhakikisha kwamba changamoto na uchumi wa watu wa jimbo la Kigoma mjini unaenda kuimarika, lakini pia kumalizia miradi ambayo tulianza kipindi tukiwa na jimbo hili mwaka 2015 mwaka 2020. Na ndio maana tumejidhatiti vya kutosha kwa mgombea yeyote atakayepitishwa na chama chetu, iwe mimi au iwe mgombea mwingine ambayo kwa taarifa ambazo nimepewa na kaka yangu Idi Sumvya kwa siku ya leo, ni Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ndio mgombea aliyochukua fomu, na mimi ni kwa tuna wagombea wawili mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama nitashinda mimi, naamini chama chetu tutapambana madhubuti kuhakikisha kwamba nashinda jimbo hili na kwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupeleka sauti za wananchi wa jimbo la Kigoma mjini. Lakini kama atashinda Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe katika kura za maoni, Tutahakikisha kwamba tunasimama madhubuti ili kuweza kushinda kwa heshima na kupata kura nyingi ili kurejesha hadhi ya jimbo letu.